Sehemu ya tatu, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Bi Haule pamoja na Tausi walikuwa na maongezi mawili matatu, na ilikuwa ni kumbukizi ya miaka mingi iliyopita wakati anajifungua mtoto wa kiume, na bibi huyu aliomba mpatie yeye mtoto jina, na alisema kwamba mtoto huyu aitwe Eric. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii kama hutaipata hapa YouTube channel ya Simulizi Mix, basi utaipata kwenye application ya SMX app. Cha kufanya ni kudownload application hiyo kwenye Play Store, halafu una enjoy simulizi nyingi ambazo zinatoka kwetu sisi Simulizi Mix. Maisha yalizidi kwenda mbele, siku nazo zilizidi kwenda mbele, na hata ilipo katika miaka miwili mtoto akiwa anakimbia na kucheza, Tausi alikuwa anaendelea tu kumlea mwanae kama kawaida, na huku alikuwa anaendelea tu kuuza bagia zake ambazo zilikuwa zinapendwa kuliko vitafuno vingine kwenye mashule, iwe ni kwa walimu, hata wanafunzi pia, na hata wapita njia. Na ndio mwaka ambao Bwana Haule alikuwa amepata uhamisho wa kwenda mkoani Tabora kuwa mkuu wa usimamizi wa magari kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora. Hakuweza kumwacha mama yake Bi Haule ambaye alikuwa anahitaji uangalizi wa karibu sana, japo alijaribu sana kumshawishi Tausi waondoke naye kwa ajili ya kumtazama bibi, lakini hata bibi mwenyewe aliwasisitiza kwamba wamwache binti huyu, maana alikuwa anamsubiri baba wa mtoto wake. Japo hakufafanua zaidi kwa mtu yoyote, lakini walimuelewa na kuondoka zao. Walimwacha Tausi akiwa anaishi kwenye ile nyumba, wakimweleza kwamba kwa kuwa eneo lilikuwa ni la serikali, basi ataendelea tu kutumia mpaka pale serikali itakapokuwa inahitaji eneo lake. Lakini bahati ilikuwa kwake Tausi, maana mwisho wa mwaka huu ambao ulikuwa ni mwaka wa 94, serikali ilitangaza kugawa maeneo hayo ikiwa ni mpango wao kwa gharama ya shilingi 60,000, na waliopewa kipaumbele ni wale waliokuwa wanaendesha shughuli za kilimo kwenye maeneo hayo. Lakini ilikuwa ni kwa ukubwa wa ekari moja tu na sio zaidi ya hapo, labda ulipe maeneo mawili. Tausi alitumia kiasi cha pesa ambacho alikuwa amepewa na kijana ambaye sisi tumeshamjua kwamba jina lake anaitwa Eugene Mbogo, ambaye hakukata tamaa kabisa kumgoja kutokana na maneno ya Bi Haule, na hii ndio sababu ya pili ya kushindwa hata kukubali ofa yoyote ya mwanaume. Maeneo mengi yalichukuliwa na watu wenye pesa nyingi, na huku wakulima walikuwa wanashindwa kulipia gharama kubwa ya 60,000, na hata Bi Haule wengi walizania kwamba ni mlinzi wa eneo lile ambalo ni la kwake. Ujenzi ulianza mara moja, watu walishusha nyumba za maana, huku Tausi alikuwa anaanza kuboresha eneo lake kwa kutengeneza bustani za matunda pamoja na mboga mboga ambazo muda mchache baadaye alianza kuwauzia matajiri waliokuwa wamehamia pale mtaani. Ilipita miaka mingine minne, yani mwaka 98, mwanae Eric alikuwa ameshatimiza miaka 6 tayari. Watu mtaani walikuwa wameshakuwa watu wengi sana. Nyumba zilizokuwa kwenye mpangilio mzuri zilionekana kupendezesha sana mtaa huu mpya wa Seed Farm. Na ndio mwaka ambao Tausi aliamua kwenda kijijini kwao kuwatazama wazazi wake. Hakuwa na sababu ya kuendelea kuwakimbia kwa sababu alikuwa na maisha yake tayari, na hata biashara yake ya bagia ilikuwa imeshakuwa kubwa sana na kumwezesha kumlipia mwanae shule ya msingi, na sasa alikuwa darasa la kwanza. Tausi alikwenda nyumbani kwao Waliwena ambako alipokelewa vizuri na wazazi wake ambao ukweli kimonekano walifurahia sana kumwona binti yao akiwa amependeza sana, na alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mdada wa nguvu tu. Kule kijijini Tausi aliwakuta shangazi yake pamoja na Patricia ambaye naye alikuwa na mtoto wake wa kike ambaye alikuwa analingana umri na Eric, lakini pia alimkuta binamu yake Joseph Chogo katika hali yake ile ile, japo sasa alikuwa ameshakuwa mkubwa kabisa. Hali aliyowakuta nayo akina shangazi ilikuwa ni hali ya kusikitisha mno. Hakika Patricia hakuwa yule msichana mrembo, sasa alikuwa anaonekana ni mdada wa kijijini aliyechoka kweli kweli, hawezi kuamini kabisa. Tausi aliingia jukumu la kuwaletea nguo Patricia pamoja na mama yake, yani shangazi yake. Maisha yalizidi kwenda mbele, miaka ilizidi kwenda mbele pia. Tausi hakuweza kabisa kumwona kijana, na hata mwaka 2009 mwanae Eric alipomaliza kidato cha sita akiwa ni kijana mwenye sifa za pekee pale kwenye mtaa wa matajiri, ukiachilia mbali mwonekano wa mwili wake mrefu wa wastani uliojengeka kimazoezi kutokana na kushiriki mazoezi ya mpira wa miguu kila jioni, Lakini pia alikuwa ni kijana mpole mwenye heshima kwa watu wa rika na jinsia zote, kiasi cha kutokea kupendwa na watu wengi sana, hasa Bwana William Jackson ambaye huyu alikuwa ni jirani yao kwa upande wa mbele, walikuwa wanatenganishwa tu na barabara. Ukiachilia hivyo, Eric ambaye alikuwa anaitwa Eric kijana, bado alikuwa na uwezo wa kuzungumza na mtu vizuri na kueleweka haraka zaidi. Hakupenda ugomvi, na hata wenzake walipogombana walimfanya yeye kuwa msuluhishi. Mara baada ya kuona miaka inazidi kwenda mbele, ndipo Tausi sasa alipokumbuka kwamba kuna bibi Haule ndiye anayeweza kumweleza na kuweza kumpata kijana. Tausi ama Mama Bagia kama wengi walivyokuwa wanapenda kumuita, alianza pilika pilika za kutafuta mawasiliano na bibi huyu ambaye mara ya mwisho alikuwa amekwenda Tabora pamoja na mtoto wake. Akamtuma mwanae Eric kwenda kutafuta mawasiliano ya Bwana Haule, yani mtoto wa yule bibi Haule. Eric alifanikiwa kupata namba za simu za Haule pamoja na mke wake, japo Eric mwenyewe hakufahamu kabisa zile namba za simu mama yake alikuwa anazitafuta kwa ajili gani, lakini aliziwaisha kwa mama yake ambaye alikuwa anazisubiri kwa hamu kubwa kwelikweli. Ilikuwa ni mida ya saa 2 za usiku, ndio mida ambayo Tausi alijifungia chumbani na kupiga simu ile kwa Bwana Haule, na simu ilipopokelewa Tausi alisalimia na kujitambulisha. Oh Tausi, haujambo mama? Alisalimia vile Bwana Haule, mtoto wa Bi Haule. Sijambo, shikamoo. Hapo zilifuatia salamu ambazo zilikuwa zina uchangamfu wa hali ya juu. Mara fulani anasemaje, mara nani hajambo, na mwisho ikaja nia na madhumuni ya simu ile. Samahani, naweza kuzungumza na bibi? Alizungumza vile Tausi huku akiwa na hamu ya kujua ni wapi alipo baba yake na Eric. Na pole sana Tausi, nadhani hatujawahi kuzungumza kutoka tulipoondoka huko Songea. Alizungumza pale Bwana Haule kwa sauti iliyojaa upole na simanzi ndani yake. Hapo Tausi akajua kabisa kwamba kulikuwa na taarifa mbaya ambayo ilikuwa imempita siku nyingi sana zilizopita. Kuna kitu gani tena baba? Hivyo ndivyo Tausi alivyokuwa anapenda kumuita Bwana Haule kutoka kipindi kile hajahama. Ni mwaka wa 4 sasa kutoka tumemzika mama. Na tena siku zake za mwisho alikuwa anasisitiza kwamba tukuulize kama ulishampata babake na Eric, na alikuwa anatamani sana kuzungumza na wewe, lakini kwa bahati mbaya mpaka anafariki tulikuwa hatujawahi kabisa kupata nambari yako. Alizungumza vile Bwana Haule ambaye alimweleza kwa kirefu kwamba yeye pamoja na mke wake walishastaafu kazi na sasa alikuwa anaishi Dar es Salaam Kongowe ya Kibaha mkoani Pwani, ambako alikuwa anafanyia kazi mara ya mwisho na ndiko mama yake Bi Haule alikofia. Kwa taarifa hiyo Tausi alikuwa hana ujanja kabisa, akaona ni bora aendeleze tu maisha yake na kuzidi kumlea mtoto wake Eric ambaye sasa alikuwa ni kijana mkubwa kabisa, na ndiyo kitu ambacho kilimfanya Mama Bagia asiwe na mpango wa kuwa na mwanaume tena, kwa sababu aliona kwamba isingeleta picha nzuri kabisa kwa kijana wake Eric ambaye kiukweli hakuwa na maswali juu ya baba yake, lakini upendo kwa mama yake ulikuwa ni mkubwa sana. Mwaka 2015 ndio mwaka ambao jirani ya upande wa kushoto alipohamia, na huyu anaitwa Dr. Simon Nelson ambaye alihamia pale akiwa na mke wake na mtoto wa dada yake ambaye anaitwa Margaret. Walikuwa wanatokea mkoani Mbeya ambako mzee huyu pamoja na mke wake walikuwa wanafanya kazi kwenye hospitali ambayo ilikuwa inamilikiwa na watu kutoka India. Bwana Simon akiwa kama bingwa wa magonjwa wa kina mama na mke wake alikuwa kama nesi wa kawaida. Na mara baada ya kujichanga na wao wakaja Songea kufungua hospitali yao binafsi katika mji wa Songea kwenye majengo ya NPF, hospitali ambayo ilijipatia umaarufu mkubwa sana kwa muda mfupi. Ujio wa Bwana Simon pale ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana kimaisha ulileta unyonge kwa Mama Bagia, yani Tausi. Ilikuwa ni mara baada ya Tausi kumwona mwanae Eric kwa mara ya kwanza kabisa akionyesha kumpenda Margaret, mtoto wa dada wa jirani yao, ambao hawa walikuwa wanaishi vizuri kabisa. Haikuwa mbaya kabisa kwa kijana mkubwa kama Eric kuwa na mpenzi, lakini kuna vitu ambavyo vilimfanya mama Eric aingie simanzi kwa mwanae. Kwanza kabisa mwanae Eric alikuwa anampenda mwanamke kwa mara yake ya kwanza kabisa, lakini mwanamke huyu hakuonyesha kabisa dalili za kuwa na mwanae, japo hilo lilimfanya mama huyu ashukuru Margaret kutokumkubalia mwanae kimapenzi, kwa sababu binti huyu licha ya kwamba alikuwa anaishi kwenye familia yenye maisha bora na pesa nyingi, alikuwa na hadhi tofauti kabisa na Eric ambaye alikuwa anaishi na kumsaidia mamake kulima mboga mboga na matunda. Alafu kwa siku za weekend walikuwa wanachuma mboga pamoja na matunda hayo na kuyapeleka mjini katika soko kuu. Margaret hakuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na mapenzi ya kweli kabisa kwa wanaume, kwa sababu miezi mitatu kutoka wahamie Songea, yani hapa nyumbani kwa mjomba wake na Bwana Simon, tayari Walikuwa wameshamuona akiwa anabadilisha wanaume mara kadhaa, na tena alikuwa anawaleta pale nyumbani kwa mjomba wake ambako kwa siku za kazi kuanzia mida ya asubuhi mpaka saa 10 za jioni huwa anabaki peke yake tu pamoja na dada wa kazi pale nyumbani. Sijui ana balaa gani huyo mtoto. Yaani wenzake wanamfanya jamvi la wageni, yeye ndo anakataliwa. Aliwaza vile Tausi ni mama yake na Eric ambaye siku za mbele alikuja kugundua kwamba kumbe binti ule alikuwa anaangalia wanaume ambao walikuwa na pesa pamoja na mionekano mizuri. Yaani mwanaume akiwa na kigari au pikipiki tu basi hapo ana ujanja kabisa. Lazima Margaret angepanua mapaja yake na kuruhusu dudu liingie kwenye kitumbua chake. Ukweli Margaret alikuwa ni mzuri sana kwa muonekano wa sura pamoja na umbo lake. Kasoro yake ilikuwa ni moja tu, tabia ya kubadilisha wanaume kila kukicha. Kilikuwa ni kitendo cha mwanaye kukosa amani kabisa alipokuwa anamuona Margaret akiwa na wanaume wake. Kila siku mama Bagia alikuwa anaomba mwanaye akate tamaa juu ya binti huyo Margaret, kwa sababu ingekuwa ni vigumu sana kwake kama mama kuona mwanaye wa pekee akiwa na mwanamke kama yule. Ilifika kipindi hata anapokuja kununua mboga kwa ajili ya matumizi ya pale nyumbani kwao, ungemwona Eric alivyokuwa anamhudumia kwa unyenyekevu na kumrundikia Margaret kuanzia mboga mpaka viungo vingine ambavyo alikuwa amekuja kununua, yani nyanya, vitunguu, bamia na hata nyanya chungu vile vile. Unadhani tuna ng'ombe nyumbani jamani? Yani kama Margaret asipokuwa mkali kama hivi, basi angelazimika kusaidiwa kubeba vitu vingi alivyokuwa amepewa na Eric mwenyewe mpaka nyumbani kwao. Na huku njiani angeanza kumkumbusha kuhusu maombi yake ambayo kila siku alikuwa anakataliwa tu. Mwaka 2017 mwezi wa 6, Eric bado akiwa anaendelea tu kujaribu bahati yake kwa binti ambaye kwa akili ya kawaida mwanaume yote asingeweza kabisa kudumu naye kwa siku mbili. Lazima angempata na kumaliza haja zake kisha kuachana naye, na yote ni kutokana na tabia yake ya kubadilisha wanaume kila kukicha. Alichokuwa anakiangalia yeye ilikuwa ni kijana mwenye pesa zake tu. Ilikuwa ni Jumamosi saa 12 za jioni, mida ambayo Eric alikuwa anarudi nyumbani kutokea mazoezini akiwa amevalia tracksuit yake nyeusi kwa chini. Miguuni alikuwa amevaa raba zake nzuri tu za mpira na juu alikuwa amevaa jezi nyeupe. Eric alikuwa anapenda sana kucheza mpira wa miguu, akiwa anakatiza taratibu kwenye njia za mtaa wa Seed Farm akiwa anaelekea kwao, huku akiwa anawaza juu ya kulikosa penzi la Margaret ambaye licha kumuona akiwa na wanaume mbalimbali kila siku, lakini yeye alikuwa haachi kumpenda. Mara akasikia mungurumo wa gari nyuma yake, akalipisha gari hilo. Haikuwa ajabu kabisa kuyaona magari katika mtaa huu ambao ulikuwa ni mtaa maarufu sana wa kuishi matajiri, lakini lile gari halikumpita Eric na kuja kusimama usawa wake. Lilikuwa ni Toyota Vitz jeusi, na yeye akasimama, akaona kioo cha upande wa dereva, yani kule ambako alikuwepo yeye, kikiwa kinashushwa. Na hapo Eric alikutana na sura nzuri ya mwanamke ambaye sio pale Seed Farm pekee, lakini hajawahi kabisa kumwona msichana mzuri kama huyo popote pale. Hivi Margaret angekuwa mzuri kama hivi, si ndio asingenisalimia kabisa jamani? Aliwaza vile Eric huku akiwa anamtazama yule mwanamke ambaye ndiye alikuwa dereva wa gari hilo ambalo ndani yake alikuwa peke yake tu. Zaidi Eric aliona mabegi akiwa amejaa ndani ya gari hilo. Habari kaka, samahani sana kwa usumbufu, alisalimia vile yule dada ambaye umri wake ulikuwa ni kama yeye tu, yani kati ya miaka 24 hadi 25 hivi, na kwa tabasamu pana lilikuwa linatawala usoni mwake. Safi tu dada yangu, bila samahani, alijibu vile Eric huku akiwa anazidi kuusanifu uso wa dada huyu ambao ulikuwa umepambwa na nywele nyeusi zilizosukwa vyema kichwani, na ungesema kwamba alikuwa amesukia nywele za bandia. Macho alikuwa nayo ya wastani, pua ilikuwa imetaka kuchongoka kidogo. Alikuwa na midomo midogo iliyokuwa na lips pana ambazo zilikuwa zimekolezwa na lip shine, na huku mashavu yake ya wastani yalikuwa yanaonyesha vijishimo wakati alipokuwa na tabasamu, na huku kidevu chake cha viringo kilikuwa kimetengeneza kitu fulani cha kupendeza hivi. Nashukuru sana kaka yangu. Nilikuwa nauliza nyumbani kwa Dr. Simon ni wapi, alizungumza vile yule mwanamke mrembo ambaye kimuonekano wa kijana Eric asingeweza kabisa hata kujaribu kumwazia kwamba anaweza kuwa na mahusiano naye. Yani hawezi kabisa kuvuliwa nguo na kumuingiza dudu mwanamke mrembo kama yule. Ni hapo mbele tu, nyumba kama tatu tu hivi, alijibu vile Eric akiwa anaonyesha mbele kule ambako alikuwa anaelekea. Okay, sawa basi, asante kaka yangu, alizungumza vile yule dada huku akiwa anaondoa gari taratibu. Safari ya kupandisha kioo tena. Eric alitembea taratibu huku akiwa na utafakari uzuri wa msichana huyo.
Nahisi kuna watu wanafaidi katika hii dunia. Ina sio ni kwa nini hata nimekuwa maskini. Alikuwa anawaza vile Eric huku akiwa anaendelea tu kutembea taratibu. Sasa basi, wakati anakatiza usawa wa nyumba ya Dr. Simon, akatazama upande ule na kuona Dr. Simon pamoja na mke wake wanamsalimia yule msichana mrembo aliyemuulizia hapo nyuma muda mchache uliopita. Na huko Margaret pamoja na dada wa kazi walikuwa wanashusha mizigo kutoka kwenye gari. Oh mwanangu jamani, karibu. Ilikuwa ni sauti ya mke wa Dr. Simon, yani shangazi yake na Margaret. Hapo ndipo Eric alipofahamu kwamba kumbe huyu mwanamke mzuri sana alikuwa ni mtoto wake na Dr. Simon, ambaye sasa aliweza kumtazama vizuri kwa sababu alikuwa ameshatoka nje ya gari anakumbatiana na mama yake. Da, da, da. Aisee, kuna wasichana wazuri duniani jamani. Yaani utadhani ni wale mamalikia wale. Alizungumza vile Eric huku akiwa anapunguza mwendo kusudi aweze kuona vizuri umbo la kustaajabisha la yule ndugu yake na Margaret ambaye licha ya kuvalia gauni refu, lakini pia umbo lake lilikuwa linaonekana vyema kujichora kwenye gauni hilo, halafu lilimpendeza sana kwa urefu wake, na huku msambwanda wa yule dada ulikuwa unaonekana vizuri kabisa kwa nyuma. Eric, njoo best basi unisaidie. Ilikuwa ni sauti ya Margaret ambayo iliuteka moyo wa Eric kweli kweli. Na Margaret alimuita Eric akijua kabisa kwamba singeweza kukataa, hata kama angekuwa amechoka vipi asingeweza kabisa kukataa, kwa sababu alikuwa anajua jinsi kijana huyo alivyokuwa anahangaika kumpata. Ni kweli kama alivyokuwa amewaza. Eric hakujiuliza mara mbili mbili, alichepuka mara moja na kuelekea kwake na Margaret ambako bado Dr. Simon pamoja na mke wake walikuwa wanasalimiana na huyu mwanadada ambaye kimonekano alikuwa ni mzuri kweli kweli, alikuwa ni mzuri wa sura pamoja na umbo lake matata kweli kweli. Shikamoo dokta, alisalimia vile Eric mara baada ya kufika pale nyumbani kwa Dr. Simon. Oh Eric, karibu sana, naona unatoka mazoezini eh? Alizungumza vile Dr. Simon ambaye yeye pamoja na familia yake alikuwa kama watu wengi wa mtaa ule wa Seed Farm. Alikuwa anamfahamu Eric na kumchukulia kama kijana mstaarabu na asiyekuwa na makuu na mwenye nidhamu kwa watu wote na kujituma katika shughuli zake zote za kila siku. Ndiyo mzee, unajua tena tunakimbizana na malaria, alizungumza vile Eric huku akiwa anamgeukia mke wa Dr. Simon ambaye alikuwa bado amemshika mkono yule binti mrembo ambao wote kwa pamoja walikuwa wanatazamana tu na kwenye nyuso zao zilikuwa na furaha kweli kweli. Shikamoo mama dokta, alisalimia vile Eric huku akiwa anamtazama mke wa Dr. Simon, na kwa bahati mbaya wakati ule macho yake yalikutana na macho ya mwanadada yule ambaye alikuwa anaonyesha wazi kwamba alikuwa ni mtoto wa Dr. Simon ambaye ni kama aliongeza kutabasamu hivi, na huku wote wawili walikuwa wanakwepesha macho yao. Marhaba Elvis, vipi habari yako? Aliitikia vile mama dokta huku akiwa anageuka na kumtazama mwanaye. Ni kama alikuwa ameona kitendo cha Eric kukwepesha macho mara baada ya kutazamana na mwanaye. Eric, njoo unisaidie bwana, alizungumza vile Margaret ambaye aliendelea tu kushusha mabegi kutoka kwenye gari. Subiri kwanza Margaret, alizungumza vile mke wa dokta huku akiwa anamdaka mkono Eric akimzuia asiondoke. Mbona hujamsalimia dada yako? Alizungumza vile mke wa Dr. Simon. Hapo Eric akamtazama tena yule mwanadada wa nguvu ambaye kwa hali yake kama alishindwa kumpata Margaret, basi huyu hakutaka kabisa hata kumtazama mara mbili, maana alikuwa ni mzuri na hata mwonekano wake si wa polepole. Wakati ule pia yule mdada aliyekuwa amekwenda hewani kiasi naye akamtazama Eric na macho yao yaligongana. Wote walitabasamu huku mdada akiwa anaishia kutazama chini tu. Tumeshasalimiana tayari hapo njiani mama, na huyu ndio aliyenielekeza hapa nyumbani, alizungumza vile yule mdada kwa sauti yake nzuri na nyororo kweli kweli. Na kumbe mlikuwa mmeshakutana tayari, alicheka Dr. Simon na mama dokta akadakia. Haya basi ngoja nikutambulishe, alizungumza vile mama dokta huku akiwa anamtazama Eric. Eric mwanangu, huyu anaitwa Irene, ni binti yetu wa pekee na alikuwa anasomea utabibu wa magonjwa ya watoto ndani ya watoto kwa ngazi ya bachelor huko nchini India, alizungumza vile mama dokta, kisha akamgeukia mwanaye ambaye alikuwa amemshika mkono bado. Irene huyu anaitwa Eric, ni jirani yetu kwenye nyumba ya hapo chini hapo, alizungumza vile mama dokta huku akiwa anaonyesha kwenye eneo la kina Eric. Na Irene aligeuka na kutazama upande ule ambapo palionekana nyumba ndogo iliyozungukwa na miti mingi sana, ambayo kwa mida ile aliweza kuona matunda ya aina mbalimbali kwenye miti hiyo kama vile machenza, machungwa, maparachichi, mastaferi, mapapai na mengine mengi ambayo tukisema tuyataje yote hatuwezi kuyamaliza leo. Kwa kina Eric kulikuwa na matunda mengi kama vile umefika kwa kina Felix Mwenda kule mkoani Njombe.
Na mamake tena wewe unavyopenda bagia za kunde, basi hapo ndo umefika. Alizungumza vile mama dokta, kisha wakacheka kidogo, huko mara kwa mara Eric alikuwa anamtazama Irene kwa kuibia. Alikuwa anataka kusanifisha uzuri wa Irene, lakini kila ambapo alikuwa anatupa jicho macho yao yalikuwa yanakutana tu, maana Irene naye alikuwa anamtazama sana Eric ambaye urefu wao ni kama walikuwa wanalingana hivi. Walikuwa wanaishia kutazama chini tu huku akiwa anatabasamu kila mmoja. Ni kijana mstaarabu sana. Yeye pamoja na mama yake tunaishi vizuri sana nao. Kwa hivyo ukiwa na shida ndogo ndogo unaweza kumweleza, atakusaidia tu. Alizungumza vile mama dokta, huku mwanaye alikuwa anaitikia kwa kichwa tu na kutabasamu lilikuwa limetawala usoni mwake muda wote tu. Kwa hivyo Eric, kuanzia leo usiniite tena mama dokta, niite mama Irene. Alizungumza vile mama dokta na wote walicheka kidogo. Mara baada ya utambulisho ule, Irene pamoja na wazazi wake waliingia ndani, huku Eric alikuwa anawasaidia wakina Margaret na dada wa kazi kushusha mizigo kwenye gari, ambapo Eric alikuwa anaishusha na kusogeza mpaka mlangoni, alafu Margaret pamoja na dada wa kazi walikuwa wanaingiza ndani kabisa. Na hata walipomaliza Eric alibakia tu amesimama mlangoni. Alisimama pale mpaka Margaret alipotoka na kuja kuchukua begi ambalo lilikuwa limebakia. Unasubiri kitu gani sasa hapa? Ondoka bwana, unadhani wakikukuta hapa watanifikiriaje mimi? Alizungumza vile Margaret ambaye mavazi yake yalikuwa ni tofauti kabisa na Irene. Yalikuwa anapenda kuvaa nguo fupi ama za kubana tu. Lakini Margaret, mimi nilikuwa na shida kidogo ya kuzungumza na wewe. Alizungumza vile Eric kwa sauti ya chini kidogo. Unataka kuzungumza nini Eric zaidi ya upuuzi wako wa kila siku? Aliuliza vile Margaret naye kwa sauti ya chini pia. Naomba nambari yako ya simu. Kabla hata hajamaliza kuzungumza, Margaret akamdaka juu kwa juu pale pale. Ili waje sasa? Hebu nenda bwana, tutazungumza kesho. Alizungumza vile Margaret na kuchukua begi na kutaka kuingia nalo ndani, akimwacha Eric amesimama. Ukweli ilimuuma sana Eric, lakini wakati ule ule mlango ulifunguliwa na akatoka Irene. Oh kaka Eric, kumbe bado upo? Aliuliza vile Irene akiwa amesimama mlangoni tu. Hapo Eric alimtazama Margaret ambaye yeye alikuwa anamtazama kwa dharau tu na kwa alikuwa anabetua midomo yake. Eti ananiomba buku, hata sijui anataka kununua kitu gani. Alizungumza vile Margaret huku Eric akiwa anataka kumzuia kuzungumza. Sasa Margaret, kweli unashindwa kumpatia kaka Eric 1000? Aliuliza vile Irene huku akiwa anacheka mwenyewe. Wakati ule alikuwa anaelekea kwenye gari ambalo bado milango yake ilikuwa haijalokiwa. Lakini Margaret, kwa nini unanifanyia hivyo? Haoni kama unaniaibisha tu? Mimi nimekuomba saa ngapi hiyo buku? Aliuliza vile Eric kwa sauti ya chini ya kutaka Irene asiweze kusikia. Ndio ukome hivyo kufuatilia watu ambao sio saizi yako. Alizungumza vile Margaret na kuingia ndani. Hapo Eric akaona bora aondoke zake tu. Kwa hivyo alianza kutembea taratibu na kiunyonge kuelekea kwao. Lakini wakati analipita gari alilokuwa amekuja nalo Irene, mara akasikia Irene akiwa anamsemesha. Eric, mbona sasa unaondoka? Njoo uchukue hii hapa. Ilikuwa ni sauti ya Irene kutokea mle ndani. Hapo Eric ni kama alishtuka hivi. Alikuwa anajihisi kwamba alikuwa amekosa nguvu za miguu, maana alikuwa ameona jinsi alivyokuwa ameaibika live kabisa. Japo yeye pamoja na mama yake maisha yao ni kweli yalikuwa ni ya chini, lakini haikuwa ni ya kufikia kiasi cha kuomba buku kama vile. Na pia Eric aliona kwamba ataonekana anadai pesa kwa ajili ya kazi ambayo alikuwa ameifanya. Hapana dada Irene, anakutania tu, nilikuwa namuomba maji tu, nilikuwa nasikia kiu, ndo akaamua geuze kwamba nilikuwa naomba buku. Alijibu vile Eric huku akiwa anaendelea tu kutembea kuelekea kwao. Oh jamani, si ungesema sasa mimi ningeenda kukuchukulia? Alizungumza vile Irene kwa sauti yake nzuri nyororo na ya masikitiko kweli kweli. Usijali, nitaenda kunywa tu hata nyumbani, alijibu vile Eric ambaye sasa alikuwa ameshafika mbali kidogo. Alikuwa amemwacha Irene anawasha gari yake na kwenda kulipaki pamoja na magari mengine mawili ambayo yalikuwepo pia katika nyumba ile. Kitendo cha kunyimwa namba ya simu na Margaret na kuambiwa kwamba eti alikuwa anaomba buku kilimuuma sana Eric. Yaani sijui hata nina bara gani mimi na huyu mwanamke. Yaani licha ya kwamba nina mpango wa kuishi naye kabisa na sio kumchezea kama wengine wanavyofanya, lakini bado hanitaki tu. Alikuwa anawaza vile Eric njia nzima, na hata alipofika nyumbani pia Eric alimkuta mama yake akiwa anatafakari jambo, akamsalimia na kupitiliza chumbani kwake ambako huko alibadilisha nguo zake na kuelekea bafuni. Bafu lilikuwa ni moja tu. Alioga na kurudi chumbani kwake, na muda wote mama yake ambaye alikuwa anaandaa bagia za kesho Alikuwa anamtazama tu mwanaye ambaye alikuwa anaonekana kujawa na mawazo, naye hakujiuliza kabisa kwa sababu alijua kwamba sababu ni huyu msichana wa jirani yao, yani Margaret, ambaye alikuwa anapendwa sana na kijana wake. Mara baada ya kumaliza kujiweka sawa, Eric alitoka chumbani kwake na kisha kumfuata mama yake jikoni. Akavuta stori moja na kisha kukalia pembeni kidogo ya jiko ambalo juu yake kulikuwa na karai kubwa lenye mafuta yaliyokuwa yanachemka na kuzifanya bagia zionekane zikiwa zinakaangika. Hiyo ilikuwa ni tabia ambayo alikuwa ameshindwa kabisa kuiacha kutoka akiwa mdogo. Tausi ama mama bagia ambaye alikuwa anatoa bagia kwenye karai na kuziweka nyingine, akaanza kumsemesha mwanae kwa sauti ya upole. Vipi mwanangu, kuna tatizo huko mazoezini? Hapo Eric aligundua kwamba hali yake ya unyonge hata mamake alikuwa ameiona, akajaribu kujichangamsha pale pale. Na hakuna kitu kabisa mama. Kwani umeona kitu gani? Aliuliza vile Eric huku akiwa anapeleka mkono wake kwenye deli la bagia zilizokuwa zimeiva na kuchukua kiwaya fulani kama spoku ya baiskeli ilikuwa imechongoka mbele na kuchoma bagia moja na kuiweka mdomoni mwake. Mwanangu, nakufahamu vizuri. Leo hauko sawa kabisa, alizungumza vile mama Eric huku akiwa anatabasamu, na kisha alianza kuweka bagia kwenye kikaango na kumtazama mwanae. Na mama Gretina leo pia amekukatalia tena? Aliuliza vile mama Eric, na hapo Eric alishika kidogo. Hapana mama, alizungumza vile Eric, lakini mama yake alikuwa ameshagundua jambo tayari. Ilikuwa imefanana sana na baba yako, japo yeye muda wote alikuwa ni mpole, lakini nilikuwa najua kabisa wakati gani amenyong'onyea. Alizungumza vile mama Eric huku akiwa anachukua tena kijiko cha bagia. Lakini kumbuka kitu kimoja, huwa inatokea damu ya mtu mmoja inashindwa kabisa kuendana na damu ya mtu mwingine. Alizungumza vile mama Eric na kuanza kugeuza bagia kwenye kikaango, na huku Eric alikuwa anajaribu kuyatafakari maneno ya mama yake. Kuna wakati pesa pamoja na umaskini vinasababisha utofauti mkubwa sana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hivyo hata upendo unakosekana kati ya hao watu. Aliendelea kuzungumza vile mama Eric. Lakini kumbuka, umaskini sio ugonjwa wa kudumu. Unaweza kuja na kupotea, sio wa kudumu. Alizungumza vile mama Eric kwa sauti ya upole ambayo ilipenya kwenye masikio ya Eric na kuugusa moyo wake. Japo babako alikuwa na pesa nyingi sana, lakini alikuwa ametokea kunipenda sana kipindi ambacho sikuwa na uwezo hata wa kuwa na nguo nzuri wala viatu kwenye miguu yangu. Ni kama Eric alishindwa kabisa kumuelewa mama yake alikuwa anamaanisha kitu gani kuzungumza vile. Kama Margaret hakupende mwanangu, unaweza kuachana naye tu. Unaweza kumpata mwanamke mwingine mzuri zaidi yake. Kumbuka, ukiona mwanamke ni mzuri ujue kwamba kuna mtu nyuma yake na kuna mtu anampendezesha, iwe ni wazazi wake ama ni mchumba wake. Kwa hivyo tafuta wa kwako na kisha umpendezeshe. Alizungumza vile mamake na Eric, na mara baada ya pale waliendelea tu na stori nyingine za hapa na pale, maana mara nyingi walikuwa wanazungumza mambo mengi hasa kuhusu babake na Eric ambaye mama yake alikuwa anamjua kwa jina moja tu la kijana. Usiku wa siku hiyo ndani ya nchi ya Mbogoland inayoongozwa na Mfalme Eugene Mbogo, babake na Eric, ndio siku ambayo machifu ama wazee wa miji midogo midogo ndani ya nchi hii walipoitwa na Mfalme Eugene wa pili ambaye alikuwa anahitaji kuzungumza nao. Jumla yao walikuwa 15 pamoja na wajumbe wa mfalme mwenyewe walifika 30. Walikuwa ndani ya ukumbi mkubwa wa kifahari ambao kwa muonekano wake jioni ya leo ungesema kwamba kulikuwa na sherehe fulani ndani yake, kama sio send-off basi ni harusi kabisa, kwa jinsi palivyokuwa pamepambwa pakapambika. Ukiachilia mbali ukumbi kupendeza kwa namna yake, lakini pia vinywaji na vyakula vya kila aina vilikuwepo mle ndani, na huku wahudumu waliokuwa wamevalia kwa namna ya pekee walikuwa wanahudumia machifu na wajumbe ambao walikuwa wanamsubiri mfalme ambaye ndiye mfalme pekee ambaye alikuwa anatawala bila kuwa na mke, yaani malkia. Kikawaida machifu walikuwa ni kama wakuu wa mikoa au wilaya hivi, ambaye mfalme angemchagua mtu yoyote pasipo kujali ametokea ukoo gani, maana kabila lilikuwa ni moja tu, lakini sifa kubwa ilikuwa ni mtu ambaye umri wake lazima uwe kuanzia miaka 60 na kuendelea, na hao ndio wanaoingia kwenye vikao vya kutunga sheria na kupitisha bajeti kama ambavyo bunge linafanya katika nchi zetu, na pia ndio watu ambao wanatumika kama mawaziri na wakuu wa ulinzi wa usalama, wanaongoza majeshi yao kwenye mikoa ama majimbo anayoishi. Lakini pia ndio watu pekee wenye uwezo wa kumshauri mfalme ambaye anapoona kuna jambo limemkwaza ama kumshinda ama anaona kuna jambo anataka alifanye, huwa anawaita na kuwaomba ushauri.
Kwa hivyo kwa kikao cha leo cha dharura, wajumbe walijua kabisa kwamba kuna jambo ambalo mfalme alikuwa anahitaji ushauri, japo kiumri alikuwa ni mdogo sana maradufu kuliko wao. Baadaye mfalme aliingia, wote walisimama kwa heshima huku akiwa anainamisha vichwa vyao chini. Salamu mwenye wa Mbogolendi. Wote kwa pamoja walisalimia vile huko vichwa vyao vilikuwa chini. Salamu machifu pamoja na wajumbe. Alizungumza vile mfalme Eugene ama kijana kama Tausi alivyokuwa anapenda kumuita mpaka leo. Alikuwa ameshindwa kabisa kujua kwamba yuko wapi na anafanya kitu gani. Mara baada ya salamu hiyo alikaa kwenye kiti chake cha dhahabu kilichopambwa na ngozi ya chui na wale wengine wakakaa pia. Nashukuru sana kwa ujio wenu. Leo nimewaita hapa ngomeni. Nataka niwajulishe jambo moja kama sio mawili. Alizungumza vile mfalme akiwa anamaanisha kwamba hii ilikuwa ni taarifa na sio hoja ambayo ilikuwa inahitaji mapendekezo. Iwapo nitakufa bila kumuona mwanangu wala mke wangu, mtoto wa kwanza wa kiume wa kaka yangu kwa baba mdogo ndiye atakayerithi kiti hiki na kuwa mfalme. Alizungumza vile mfalme Eugene akiwa amechukua maamuzi magumu ya kutokuendeleza ufalme kwenye familia ya baba yake Eric, ambayo ndio itakuwa mwisho wa kuwepo na familia hiyo, na hata kama itaendelea basi ni nje ya Mbogolendi na itajulikana na mtu yoyote ule. Hapo mmoja kati ya wale machifu akanyosha mkono kuomba kuchangia hoja ama kushauri na kuruhusu kuzungumza ili kusudi kujenga, lakini sio kupingana na mimi. Alizungumza vile Eugene kwa sauti makini kweli kweli. Ewe mwenye wa Mbogolendi, nipo kwenye kujenga. Alizungumza vile yule chifu na kisha alipewa ruksa ya kuzungumza. Ewe mwenye wa Mbogolendi, nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo na imani italeta manufaa. Alizungumza vile yule chifu ambaye kimtazamo alikuwa ni mzee wa miaka kama 65 ama zaidi hivi. Mwenye, kutokana na teknolojia ya sasa, sidhani kama tuna sababu ya kusema kwamba tutashindwa kumpata mwenye kijana, labda awe alishapoteza maisha. Ni wakati wa kutumia wapelelezi wetu kumsaka kila yeye alipo pamoja na mama yake, na imani tutawapata. Cha msingi ni wapewe maelekezo ya kutosha ili kuweza kufanikisha kazi hiyo. Wazo la chifu huyu ni kama liliafikiwa na watu wote waliokuwepo mle ndani, na hapo ulifuata mjadala mkubwa na maelekezo yatakayoweza kumpata Tausi pamoja na mwanaye, ambao hawakujua kabisa kwamba mtoto huyo atakuwa ni wa kike ama atakuwa ni wa kiume. Siku ya pili Eric aliamka mapema sana mida ya saa 12:15 na kufanya kazi zake zote kama kawaida, ikiwa ni pamoja na kumwagilia bustani pamoja na usafi wa maeneo ya kuzunguka nyumba yao. Na kwa mara kwa mara macho yake alikuwa anaelekeza kwa kina Margaret ili roho yake ilizike tu, lakini mpaka saa 1 kasoro asubuhi hakuweza kumwona kabisa Margaret, zaidi aliwaona tu dokta pamoja na mke wake wakiwa wanaondoka na gari Toyota RAV4. Na baada ya dakika chache akamwona dada wa kazi akiwa anafagia eneo la nyumba ile kubwa ya kifahari, na nusu saa baadaye alimuona Margaret akiwa anatoka nje ya nyumba ile. Eric alimaliza kazi zake na kumsaidia mama yake kuweka deli la bagia nje ya nyumba, ambapo wateja wangeanza kuja na kununua zile bagia muda ule. Na mara baada ya hapo Eric alienda kusimama dirishani, ambapo mida hii ya saa 2:30 alimuona Irene akiwa anatoka nje ya nyumba yao akiwa amependeza kweli kweli. Alikuwa ndani ya gauni lake refu la maua maua lililokuwa limemkaa vizuri katika mwili wake. Alikuwa amevaa viatu vilivyokuwa na visigino virefu, ndivyo vilikuwa vinamfanya aonekane kama mlimbwende anayetaka kuingia katika jukwaa la wanamitindo. Eric akiwa ndani mwao anachungulia dirishani, alimuona Irene akiwa anageuka kule ambako alikuwa ametokea, yani kwenye mlango wa nyumba yao, na kisha kama akawa anaita hivi, na dada wa kazi akaja mbio mbio. Alikuwa anaonekana kama anampa kitu kama pesa mkononi pamoja na maelezo fulani ya mdomoni hivi. Alafu yule dada wa kazi alianza kukimbilia kuja kwake na Eric, na huku Irene alikuwa anamsindikiza kwa macho tu. Dada wa kazi alipotelea upande wa mbele wa nyumba yake na Eric. Dakika chache baada ya Eric alisikia vishindo vikisikika kuja usawa wa nyumba yao, na baada ya sekunde chache vishindo vile vilikoma. Bagia, ilikuwa ni sauti ya dada wa kazi wa kwenye nyumba ya Dr. Simon. Hiyo ndio ilikuwa ni kama hodi kwa wateja wengi wa bagia wanapofika pale nyumbani. Eric, nenda nje huko kuna mteja. Ilikuwa ni sauti ya Bitausi ikitokea jikoni. Wakati ule tayari Eric alikuwa ameshaufikia mlango. Sawa mama, alizungumza vile Eric huku akiwa anatoka nje, akamkuta dada wa kazi wa pale nyumbani kwa Dr. Simon. Naomba bagia za 1000, alizungumza vile yule dada huku akiwa anamkabidhi Eric noti ya shilingi 10,000. Da, 10,000? Alizungumza vile Eric kwa mshangao huku akiwa anaipokea ile 10,000.
Alitazama kule kwa Dr. Simon, macho yake akakutana na macho ya Irene ambaye alikuwa anatazama upande wao tu. Akamwona Irene akiwa anapunga mkono ikiwa ni ishara ya salamu, naye kapunga mkono na kisha akaondoa macho yake kumtazama Irene. Vipi Margaret anafanya kitu gani? Eric alimuuliza vile dada wa kazi ambaye alikuwa anaitwa Sia, ikiwa ni kifupi cha Siamini. Nimemwacha naoga tu, alizungumza vile Siamini, huku Eric alikuwa anafunga bagia kwenye kipande cha gazeti. Na kabla Eric hajazungumza kitu, Siamini alizungumza tena. Lakini bagia amenituma da Irene. Amesema yeye hawezi kunywa chai na mkate. Hapo Eric alikuwa ameshamaliza kufunga bagia tayari. Sawa, wewe chukua hizi bagia alafu hii pesa utaleta hata baadaye. Sasa hivi hatuna change kabisa, alizungumza vile Eric huku akiwa anamkabidhi dada wa kazi zile bagia na ile noti ya shilingi 10,000, na kisha alitazama kwa Dr. Simon akamwona Irene anaingia ndani ya nyumba yao, na huku macho yake alikuwa anatazama upande wa kule nyumbani kwake na Eric. Waisha, naona Irene anakusubiri wewe tu, alizungumza vile Eric, na ule dada wa kazi alianza kukimbilia kuelekea kwao. Eric akarudi ndani na kuanza kufanya kazi ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinamhusu, na kwa mara kwa mara alikuwa anachungulia dirishani kama angemuona Margaret. Ukweli licha mambo yote yaliyokuwa yanaendelea, lakini bado alikuwa anampenda sana mwanamke huyu na alikuwa anatamani sana kuwa naye kwa hali yoyote ile. Mama yake Eric Bi Tausi alikuwa anashuhudia pilika pilika za mwanae, mara dirishani, mara mlangoni, macho kwa Dr. Simon tu. Kitendo hicho kilikuwa kinamuumiza sana mama huyu, hasa akizingatia kijana wake alikuwa ni mstaarabu, hajawahi kabisa kumwona akiwa anaambatana na mwanamke yeyote. Yeye alikuwa ni mtu wa kwenda sokoni kupeleka bidhaa tu, ambapo alikuwa anatumia magari madogo yani kirikuu au pikipiki za matairi matatu yani toyo kwenda kuuza bidhaa zao sokoni kwa bei ya jumla. Na zaidi ya hapo alikuwa anakwenda tu mazoezini kwenye mpira wa miguu mida ya jioni. Ukweli ni kwamba mama huyu alikuwa anaumia sana kwa kitendo cha mwanae Eric kumpenda mwanamke ambaye kila kukicha alikuwa anabadilisha wanaume tu. Kwa ufupi ni kwamba hakuwa na sifa ya kuwa na mpenzi ama kuwa mke wa mtu yoyote ule. Nusu saa baadaye Eric akiwa sebuleni tu anaendelea na kazi zake, mara akasikia mtu anasalimia nje. Shikamoo mama Eric. Ilikuwa ni sauti nzuri ya kike ambayo ilikuwa imetokea upande wa kule kwa kina Margaret, lakini Eric hakuijali sana kwa sababu alijua kwamba haikuwa ni sauti ya Margaret. Marhaba, ujambo, aliitikia vile mama Eric, na hapo salamu ziliendelea. Si jambo, nimefurahi sana kwa bagia zenu nzuri, ilisikika sauti ya Irene ambaye Eric hakutaka kabisa kujisumbua kwa mwanamke huyo ambaye matawi yake yalikuwa sio saizi yake kabisa. Maana licha kwamba Irene alikuwa ni msichana mzuri kiasili, lakini pia alikuwa ni mrembo mwenye muonekano wa kuwa na uwezo wa kipesa, bila kujali kwamba alikuwa anapewa na wazazi ama alikuwa anapewa na mwanaume wake. Asante sana mwanangu, kila siku zipo hapa karibu tu, alijibu vile Bi Tausi ama maarufu kwa jina la Mama Bagia. Haya mama, basi baadaye naondoka mjini mara moja, alizungumza vile Irene, na hapo Eric alichungulia dirishani. Haya mama, basi karibu alizungumza vile mama Eric. Na hapo Eric alimuona Irene akiwa na dada wa kazi, nadhani ndiye aliyemweleza kwamba huyo ndio mama Eric mwenyewe. Irene akaingia kwenye gari lake lile lile la jana, yani Toyota Vitz jeusi, na kuondoka zake. Eric, Eric uko wapi? Eric alimsikia mama yake akiwa anaita vile huku akiwa anakuja sebuleni mbio mbio. Eric alizuga kama alikuwa anaendelea na kazi zake tu. Eric, umemwona yule binti pale kwa dokta? Aliuliza vile mama Eric, yani Bi Tausi, kwa shauku kweli kweli. Ndio, mimi nimemwona toka jana. Kwani amefanyaje? Aliuliza vile Eric akiwa anajifanya kumshangaa mama yake hivi. Unauliza amefanyaje? Kwani hujamuona jinsi alivyo mzuri na mwenye heshima? Kwani huyo Margaret wako alishawahi kunisalimia hata kwa mbali hivi? Si mpaka tubishane ama aje akiwa na shida zake? Aliuliza vile mama Eric huku akiwa anamkazia macho Eric. Sasa mama, hata kama ni mzuri, sijui ana heshima, mimi nitamfanyaje sasa? Wewe mwenyewe unaona kabisa ule ndio mtoto wa dokta, na lile gari ambalo umeondoka nalo pale ni la kwake. Sasa mimi ambaye nina baiskeli tu nitamweka wapi? Aliuliza vile Eric kwa sauti ya kinyonge. Hapo mamake na Eric akamtazama mwanae kwa jicho la upole na kisha akamweka mkono begani. Eric, wewe sio maskini kama ambavyo unafikiria. Malafu mapenzi hayanaga mbona wala kwa nini. Mapenzi ni vile unavyojiweka tu wewe, alizungumza vile mama Eric kwa sauti ya upole. Eric alishika kidogo. Yaani mama, wewe unachotaka kuona ni kwamba mwanao anachanganyikiwa kabisa.
Yaani sio kila kitu ambacho nakipenda lazima nikipate mama. Wacha vingine vipite tu, alizungumza vile Eric, na hapo akamfanya mama yake azidi kuwa mnyonge zaidi. Lakini mwanangu, mbona babako alikuwa ni mtu tajiri sana? Alikuwa ananipatia pesa ambayo nilikuwa naiogopa hata kuishika. Lakini alinipenda mimi ambaye sikuwa na uwezo hata wa kuvaa kanda mbili mguuni, alizungumza vile mama Eric. Hapo Eric alicheka kidogo. Mama, naona hayo sasa tuyaache. Kama inawezekana nisaidie kumpata Margaret tu. Hapo Eric akamfanya mama yake aondoke kabisa na kuelekea nje. Lisali moja tu baadaye, wakati Eric akiwa anaendelea tu na kazi zake, mara kamwona Margaret kipenzi cha roho yake akitoka nje ya nyumba yao, amevalia kigauni fulani kifupi ambacho kilikuwa kimeacha asilimia kubwa ya mapaja yake nje. Alikuwa anazungumza na simu. Hapo Eric ndipo alipoona kwamba hii ndio ilikuwa ni nafasi ya kuwahi kuzungumza na Margaret. Eric alitoka haraka nyumbani kwao na kuelekea kwa dokta kumwahi Margaret, na kwa alikuwa anampita mama yake pale nje ya nyumba yao. Ni kweli kabisa Margaret alikuwa ni mzuri, japo alikuwa ni mfupi, lakini Margaret alikuwa na umbo fulani ambalo lilikuwa limejazia kwa chini, yani hipsi pamoja na makalio yalikuwa ni makubwa, lakini pia kifua chake kilikuwa kimejaa maziwa makubwa ambayo yalikuwa yanasaidiwa kusimamishwa na sidilia. Ni kweli alikuwa ni mzuri, lakini Margaret hakuwa amemfikia hata kidogo Irene. Lakini Irene utamwingia vipi ukizingatia kwamba alikuwa ni mwanamke mrembo mzuri na ana kila sifa ya kuwa mzuri na mrembo, halafu ni mtoto wa kishua, licha ya wazazi wake kuwa na pesa za kutosha na yeye kumiliki gari lake binafsi. Lakini pia mwanamke huyu alikuwa ni doctor specialist wa magonjwa wa watoto. Sasa mwanamke kama huyu utamwingia vipi? Huyu ndo saizi yangu huyu, aliwaza pale Eric huku akiwa anamfuata Margaret ambaye alikuwa na simu sikioni akiwa anazungumza, na huku alikuwa anaelekea kwenye barabara iliyoko mbele ya nyumba yao. Ndiyo, mwambie afuate barabara hiyo hiyo ya upande wa kushoto. Eric alimsikia Margaret akiwa anazungumza na mtu kupitia simu yake. Ndio hiyo hiyo mtaa wa pili, mtanikuta nikisubiri njiani hapa, alisikika vile Margaret ambaye aliposema vile alikata simu ile. Mambo Margaret, alisalimia vile Eric kwa sauti ya upole na unyenyekevu, maana alijua kabisa kwamba kama akikosea kidogo tu ndio sababu ya yeye kukosa nafasi ya kuzungumza na Margaret. Poa tu, vipi? Aliitikia vile Margaret akiwa anaonyesha yuko busy tu anatazama upande wa juu wa barabara. Naona leo umependeza kweli kweli, alizungumza vile Eric huku akiwa anajichekesha mwenyewe, ikiwa ni njia ya kueleza kile ambacho alikuwa anahitaji kwa Margaret, ambacho mara zote alikuwa anakikataa kabisa Margaret. Ndio kilichokuleta hapa. Unawezaje kusifia kitu ambacho kimenunuliwa na mwanaume mwenzio? Alizungumza vile Margaret kwa sauti iliyokuwa na chuki za wazi kabisa. Kununuliwa sio issue Margaret. Si wewe mwenyewe tu unashindwa kunikubalia, alizungumza vile Eric kwa sauti fulani ya kubembeleza hivi. Eric, nakuomba uondoke hapo, utanitafuta muda mwingine. Sasa hivi nasubiri mgeni wangu hapa, alizungumza vile Margaret kwa sauti fulani ambayo haikuwa rafiki kabisa. Basi poa, naomba nambari zako basi za simu kusudi nikutafute baadaye, alizungumza vile Eric kwa sauti ya tahadhari, maana siku zote alikuwa ananyimwa namba ile ya simu. Hapo Margaret aligeuka na kisha kumtazama Eric kwa macho ya dharau kidogo. Unaanza kuwasiliana na mwanamke kwa simu ambayo amenunuliwa na mwanaume mwenzako? Aliuliza pale Margaret huku akiwa anamtazama Eric. Jibu hili liliuchoma sana moyo wa Eric ambaye hakujua kabisa ajibu ama aseme kitu gani, lakini kabla hajapata jibu akasikia muungurumo wa pikipiki ukija upande ule. Wote walitazama upande ule ambao pikipiki ile ilikuwa inatokea. Wakaiona pikipiki ikija kwa mwendo wa taratibu. Ilikuwa mita chache tu kutoka pale ambapo alipo wao, ikiwa imembeba abiria mmoja. Ilikuwa inakuja na kusimama pale ambapo alikuwepo wao. Hapo abiria alishuka na kulipa gharama za usafiri, na kisha pikipiki ile iliondoka. Na muonekano wa abiria ule ambaye alikuwa ni mgeni wa Margaret, alikuwa ni kijana wa makamu wa miaka kama 35 ama na 6 hivi. Alikuwa na kimo kirefu kidogo tofauti na kimo kifupi cha Margaret. Kama angesimama na Eric, basi jamaa huyu angemfikia Eric kwenye mabega tu. Sema huyu jamaa alionekana kuwa na maisha fulani hivi ya kujitegemea, hasa ukitazama uvaaji wake wa suruali nyeusi na shati lake la mistari mieupe na mieusi. Alikuwa amelichomekea vizuri na kufanya kitambi chake kikubwa kuonekana vizuri kiasi akitembea ungeona kama ni mpiga ngoma zile kubwa za base bendi, yani zile ngoma za kwenye magwaride makubwa ya wanajeshi na polisi pale uwanja wa Taifa. Niambie baby, yani kumbe mnakaa huku mtaa mzuri sana wa watu wenye pesa zao, alizungumza pale ule jamaa huku akiwa anamsogelea Margaret aliyekuwa anajichekesha mwenyewe tu. Baby bwana, Eti mtawanye pesa zao. Mbona kawaida tu. Karibu ndani basi, alizungumza vile Margaret. Asante, lakini huyu ni nani kama namfahamu vile? Alizungumza vile yule jamaa huku akiwa anamtazama Eric. Huyu ni jirani yetu tu bwana. Huwa anatuuzia mboga mboga pamoja na matunda. Alikuwa amekuja kuleta mboga tu nyumbani. Alizungumza vile Margaret huku akiwa anamshika mkono jamaa yake na kumuongoza ndani. Na kule jamaa alikuwa anamtazama sana Eric. Yaani sura siongele kabisa hii. Ama kuna mtu nitakuwa namfananisha naye nini? Alisikika vile yule jamaa huku akiwa anakokotwa na Margaret kuelekea kwenye mlango wa kuingilia ndani. Unamfananisha na nani bwana? Labda ulimuona huko sokoni tu anauza mboga, maana huwa anapelekaga mboga mboga na matunda huko sokoni. Alizungumza vile Margaret huku akiwa anamuongoza mgeni wake kuelekea ndani. Walimwacha Eric amesimama tu anasindikiza kwa macho. Walitokomea ndani huku roho ikiwa inamuuma vibaya sana Eric. Eric hakuwa na lolote ambalo anaweza kulifanya. Alitembea taratibu kuelekea nyumbani kwao. Alipofika alimkuta mama yake akiwa anaendelea tu na kazi zake. Alitaka kupita kimya kimya, lakini mama yake alimsemesha. Lakini Eric hakujibu kitu. Aliingia ndani na kwenda kujilaza kitandani kwake tu. Sijui hata angekuwa ni mzuri kama Irene angeringa kiasi gani. Alikuwa anawaza vile Eric huku akiwa amejilaza kitandani. Macho yake yalikuwa yanahesabia migongo ya bati tu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.